Jina yangu ni Father John Kariuki. Nimelelewa hapa, tulikuwa tunaishi Kibiko, lakini kanisa yangu ilikuwa ni hii hii tu ya hapa Cathedral. Siku hiyo ilikuwa ni Pro Cathedral, hatukuwa na hii kubwa hapa, kulikuwa na ingine ilikuwa pale chini, Pro Cathedral. Sasa mimi nimesomea hapa Kibiko Primary ambayo iko kilomita chache kutoka hapa, na kisha baadaye nikaenda Olkejuado High School. Nilipomaliza shule ya upili Olkejuado High School, nikatamani kuingia seminary nikiwa kasisi Mkatoliki wa 2002 nikapadrishwa kama padri, na sasa kutoka wakati huo basi nimekuwa padri katika jimbo la High School ambaye niliingia kule 1988.
Na mwaka ya Olkejuado
Niseme kwamba unajua shule ya upili ya secondary ni kama ndio inakushape, maana wakati huo ndio umekuwa tu umebalehe, umekuwa sasa kijana teenager, na wakati huo ndio malezi hasa inafanyika na kukushape, you know, your character ambaye pengine mara nyingi ndio itakuongoza katika maisha yako yajayo. Kule naweza nikasema hiyo miaka 4 ni miaka ambayo ninadhamini sana, na niliweza kufurahia kwamba tulikuwa na walimu ambao waliweza, ninakumbuka kwamba wamekuwa wa msaada sana kwangu. Sasa ninaweza nika single out mmoja ambao huwa tunakutana sana katika kazi ya utumishi, ambaye hata kama yeye si kasisi lakini amejikuta kwamba anatumika tu kama raia, ni mtumishi, anatumika kama pengine jinsi ambavyo tunaweza tukasema kama sisi makasisi, lakini yeye anatumika kama upande wa uongozi. Nilijikuta kwamba huyo mwalimu tuko katika eneo moja, ijapokuwa lake basi ni pana kuliko langu, lakini basi huwa tunakutana mara kwa mara, na huyu ni mwalimu ambaye tunaweza kumuita kwamba wakati huu tunamuita mheshimiwa, ambaye ni mbunge wetu Joseph Manje, na huwa ninasikia kwamba niko very much honored kwa sababu ya kuweza kufanya naye kazi eneo moja. Sasa mimi nikiwa kasisi wake na yeye akiwa basi, yeye alikuwa ni mwalimu wangu wa hesabu, alikuwa anafanya mahesabu zinakuwa rahisi na pia hata enjoyable to do, na naweza nikasema bila kudanganya nikiwa kasisi kwamba wakati anachukua hilo majukumu sasa, ama wakati anachukua hiyo term kwamba ni anafundisha hesabu, kuna wakati ambako hata nilikuwa ninaongoza kwa excel sana katika kufunza darasani.
Sasa aliye
Lakini pia niseme kwamba uwanjani pia kule alikuwa anatu encourage sana. Baada ya michezo alikuwa anatuketisha chini, anaanza kutuzungumzia wachezaji wa dondi, wengine wa mbio. Alikuwa anatuambia kwamba they have made it in life, they are successful na wanaendelea vizuri sana katika maisha yao, lakini kwa sababu ya kutia bidii na zile talanta ambazo walikuwa nazo. Sasa kitu cha ajabu ni kwamba tulifikiria anatuongelesha kuhusu maisha yetu yajayo, ndivyo tuweze kuwa successful tukimaliza shule na tukipata kazi. Siku hiyo alikuwa tu mwalimu, sasa ni mheshimiwa na anafanya kazi mzuri sana. Yale ambayo alikuwa anatuelezea kuhusu miaka ijayo, tuko sasa na yeye na bado tunaendelea sasa kujisomea, kujifundisha mengi sana. Sasa sio darasani, lakini kupitia sasa matendo yale ambayo anafanya. Naweza kusema kwamba ni baadhi ya wale viongozi ambao ninaheshimu ambao wanafanya kazi kwa njia ya kuconsult na njia ya heshima, na tena ile simplicity ambayo alikuwa nayo kule Kajiado ndio hiyo hiyo tu ambayo ako nayo hata hapa. Ni ako down to earth, anatangamana na watu wakubwa, wadogo. Mimi nikipiga simu hakosi kuchukua. Najua kuna waheshimiwa ambao naweza nikapiga simu lakini hawana muda nami, lakini yeye ako na muda, hata asipochukua ni lazima atarudisha text message, "Father, I'll call back, we are in parliament ama tuko hapa." Na ni kweli kabisa ata call back, na naweza nikasema kwamba ni mheshimiwa ambaye ninamheshimu sana na tunafanya kazi. Tusiwe watu wa pengine wakati mwingine tumekuwa poisoned kwa wale wapinzani ambao unajua sasa viongozi kama hawa wa kisiasa wako na wapinzani ambao wanataka pengine hawa waanguke ndivyo wao waweze kupata hicho kiti. Sasa kuna baadhi yetu ambao hatuangalii pengine record ama tuseme character ya kiongozi, tunasikiliza sana.
Kwa mambo ya siasa, mara tuko upande huu, mara tuko upande huu. Tukuwe na nia njema, na kama viongozi wetu ni wenye nia njema, basi na sisi ni wenye nia njema, tutaweza kuungana pamoja.